Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata't wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na silsila ya kusherehesha kitabu cha Mabadi as-Suluk cha Al-Habib Abu Bakr bin Ali al-Mashhur Al-Adani, ambacho kwamba kinazungumzia nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni nguzo ya al-ihsan. Tumefika kuzungumzia kuhusu al-a'da al-arba'a, nafsi na dunia na hawa na shaitan. Maadui wanne hawa tumezungumza kuhusu shaitan, tukazungumza baada yake kuhusu dunia, tukazungumza jana kuhusu alhawa, afwan, tukazungumza jana kuhusu an-nafs. Leo ni kuzungumza kuhusu alhawa. Asema Alhabib Abubakar, asema alhawa wa huwa quwwatun ma'nawiyyatun, ni nguvu ya kimaana, bimaana yani ni moral strength. Kaminatun fi nafsi albashariya, hii iko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Murtabitatun, imefungamana biquwwati at-tab'i wal mazaj, kwa nguvu ya nature ya mwanadamu na hawa na mazaji yake, yani na mapendekezo yake. Idha lam yatarawad, ikiwa ile hawa haikulelewa na kufundishwa na kulazimishwa ala fi'li alkhair, katika kufanya khairi, wa kabti shahawat, na kukataza ama na kujikataza na kuzizuia yale matamanio yake. Asema qala ta'ala, asema Mola subhanahu wa ta'ala, afaraaita, je umemuona, man ittakhadha ilahahu hawahu, yule ambaye kwamba amemfanya Mungu wake ni matamanio yake, anachokitamani anakifanya. Kwa hivyo yeye anaabudu matamanio yake. Kama tunavyosema daima kwamba mja ni moja katika mawili, ima wewe uwe abd lillah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mja wa Mola subhanahu wa ta'ala, ama uwe mja wa matamanio yako, wa hawa yako. Kinachokuambia moyo wako, nafsi yako, hawa yako, wewe wafanya. Waishi katika dunia kama hii kiholela, huna habari na mtu, hakuna kinachokuzuia, hakuna kinachokukataza, wewe wafanya kila kitu free. Afaraaita, je umemuona, man ittakhadha ilahahu hawa, yule alijalia Mungu wake ni hawa yake ama ni matamanio yake. Asema wa adallahu Allahu ala ilm, na Mola subhanahu wa ta'ala akampoteza juu ya elimu. Angalia subhanallah, taabiri ya Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake, expression yake kwamba Mola amempoteza juu ya elimu, bimaana kwa wingi mwenye hawa ni mtu wa inadi, ajua ni makosa lakini hufanya, ajua si sawa lakini hufanya, ala ilm, akiwa yuwajua, sio kwamba hajui. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Mola subhanahu wa ta'ala akazipigia stamp masikizi yake na moyo wake, maana hakubali khairi kabisa. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akajalia juu ya macho yake kizuizi. Faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu nani atakayemuongoza baada ya Mungu subhanahu wa ta'ala, ikiwa si Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo leo tuzungumza kuhusu alhawa. Hawa ni nini? Hawa kwa Kiswahili tukisema ni matamanio. Mola subhanahu wa ta'ala, yani matamanio ni neno linalokaribisha katika hawa, ama maelezo yake ndio atatueleza maana yake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi, na huko ndo tunapotaka tufike sisi, mimi na wewe ndugu yangu, asema la yu'minu ahadukum, hawi mkamilifu wa imani, hawi na imani kamili mmoja wenu, hata yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, mpaka iwe hawa yake, matamanio yake, raghba zake, admaya zake, vitu anazotaka ziwe ni tabaan, ni zenye kufuata lima ji'tu bihi, kwa yale niliyomletea mimi.
Yani kwa sharia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hawa yako ni kitu unachokitaka wewe ni sheria ya Mungu, Mola anakiruhusu. Daraja kama hiyo ukifika, ndio inakuwa imani yako ndio ya hali ya juu. Hawa kama hii, kando kwamba sisi twafaa tuiepuke, twafaa tujihadharisha nafsi zetu na ndugu zetu, tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ashamtahadharisha moja katika mitume wakubwa sana wake, anambia ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ewe Daud, sisi tumekujalia wewe ni khalifa juu ya hii ardhi, fahkum baina an-nasi bil haqq, hukumu baina ya watu kwa haq, wala tattabi' al-hawa, usifuate hawa, matamanio, raghba yako ya moyo wako, fatudilla wala tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah, ile hawa isije kukupoteza wewe kutokana na njia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa asili yake ama hakika yake ni nini? Wanasema hawa hakika yake ni almailu ila albatil, ni kuadmaya kitu kilichokuwa cha batil, kuelekea, kulemea, kutaka moyo wako wewe wataka kitu ambacho kwamba si cha sawa, ni batil, ni makosa, ni uovu, moyo wako huo utalemea huko, huo utataka kitu ambacho kwamba si cha sawa, almailu ila albatil. Na wenyewe wanatuambia ni khuluqun nafsi, ndio tabia ya nafsi. Nafsi kabla hujailelea, kama tulivyoeleza jana kwamba maratib ya kwanza na nini mpaka maratib saba zile, nafsi kabla hujailelea huwa tabia yake ni kwamba ya kuelekeza pabaya. Kwa hivyo hawa nayo inasaidiana nafsi, kama tulivyoeleza juzi kwamba shaitan anasaidiwa na nani? Na nafsi. Nafsi, shaitan amtegemea nafsi sana, na nafsi asaidiwa na shaitan, na nafsi sasa na yeye pia ategemea hawa. Inayo control nafsi ni hawa, inayo control shaitan ni nafsi. Yani hawa wanapishana, shaitani hafifu, kisha nafsi, kisha hawa ndo mbaya zaidi, kwa sababu hawa ndo inaendeza nafsi yako. Hawa ndio yani nafsi yako inajisaidia kupitia hawa yako, inasaidika kupitia hawa ya moyo wako. Kwa hivyo fajamiu ma tamilu ilayhi al-anfus min al-abatil fa huwa al-hawa, kila ambacho kwamba nafsi hulemea katika mambo mabaya ndiyo hawa. Kila ambacho kwamba nafsi hulemea katika mambo mabaya ndiyo hawa. Kwa hivyo hawa ni kitu kibaya sana. Matamanio ya nafsi yako yatakikana mtu ajizoeshe nafsi yake iwe yani italeleka na hawa yake itakuwa mpaka iwe ni yenye kufuata tabaan lima jitu bih, itakayofuata kile ambacho kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekuja nao. Wanazuoni wanatuambia katika kitu cha kinachomwangamiza mwanadamu ni hawa, kufuata hawa yake. Yule mshairi asema, idha anta taba'ta alhawa qadaka alhawa ila kulli ma fihi alayka maqal, ikiwa wewe utafuata hawa, matamanio yako, kila kinachokwambia Hamza kula takula, Hamza iba taiba, Hamza fanya kadha nitafanya, fanya kadha nitafanya. Ikiwa wewe moyo wako, yani hawa yako waifuata tu, kile kinachokuamrisha unakifuata, basi qadaka alhawa, ile hawa yako itakuelekeza katika jambo ambalo kwamba ila kulli ma fihi alayka maqal, katika kile ambacho kwamba kitakutia wewe doa. Ndipo pale al-Imam al-Busiri asema innal hawa ma tawalla yusmi au yasmi, ile hawa ikimtawala mtu humwangamiza. Ikiwa wewe uendeshwa na hawa yako, basi ujue unapoelekea sipo, rudi nyuma. Hawa ni sampuli kadhaa, ni sampuli mbili, anwaa alhawa, sampuli mbili za hawa. Wanazuoni wanatuambia katika muallif alkitab Habib al-Aidarus ambaye kwamba amealif kitabu cha Idah Asrar Ulum al-Muqarrabin, asema hawa ni sampuli mbili. Kwanza ashahawat, matamanio, kwamba kila kinachotaka nafsi yako ama hawa yako unafanya, kutaka kula vyakula vizuri, kutaka kunywa vinywaji vizuri, kutaka pesa, kutaka hawa yako. You admire something, you admire eating something, you admire going to something like wataka kwenda hoteli kubwa kubwa, enjoy. Hawa ya nafsi yako, moyo wako, hawa yake ni vipi? Ina admire nini? Zile shahawat. Zile shahawat humwangamiza mtu. Kama mtu yataka kusifiwa, apenda tu awe atasifiwa yeye, apenda awe na makana mbele ya watu, apenda awe na cheo, apenda awe na mamlaka, Apenda awe ya control ndani ya nyumba yake. Hawa kuna vitu wewe wafanya wadhani wafanya kwa ajili ya Mungu, lakini hufanyi kwa ajili ya Mungu, wafanya kwa ajili ya hawa yako, irdhaan li hawa nafsika, wafanya kwa kuridhisha hawa ama matamanio ya nafsi yako.
Wallahi
Mfano mmoja katika salaf salih nasemekana kwamba alikuwa akimwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala akiswali miaka 20, na wengi katika wazee hupenda wakiswali uswali sehemu moja katika safu ya mbele, yani kona moja.
wallahi
Kuna utaona mzee yeye ile kona ni yake yeye, haswali kwingine isipokuwa pale. Sasa huyu mzee alikuwa kila siku swala tano yoswali safu ya mbele pembeni, ana sehemu yake ajulikana, hakuna mwingine swali pale, miaka 20 mfululizo. Takhayal. Asema baada ya kushaswali miaka 20, mwisho siku iwaja anchelewa kiasi, aona kwamba kuna mtu ametangulia sehemu yake, akaswali safu ya pili. Maliza kuswali, moyo wake ukaomba, watu watakuonaje leo wewe Hamza unswali, yani nafsi yeye, watu watakuonaje kwamba wewe leo unswali safu ya pili? Kumbe ulikuwa uswali kwa ajili ya watu, si kwamba waswali pale safu ya mbele ridhaan lillah subhanahu wa ta'ala khalisan liwajhi llah, la, kwamba watu, yani alipohadithiwa na hawa ya nafsi yake kwamba vipi mimi leo nimechelewa na vipi watu wataniona mimi vipi leo, akasema nilipoingiliwa na hawa kama hiyo na nafsi yangu, nikaamua kuzilipa tena zile swala za miaka 20 nilizoswali, kwa sababu nimejua kwamba sikuswali kwa ajili ya Mungu, nimeswali kwa ajili ya hawa yangu, hawa ya nafsi yangu. Nimetamani watu wanione kwamba mashallah, huyu maana akiswali yeye mstari wa mbele hakosekani safu ya mbele. Watu wasema siku ukichelewa wafeel vipi? Mimi na wewe tujiulize, ikiwa wewe unzoea swali safu ya mbele, unzoea swali jamaa, siku tujiulize nafsi yetu, umeingia msikitini kuchelewa, watu watoka, utajiambia nini? Watu waniona mimi naingia kuchelewa. Wewe swali kwa ajili ya nani habibi? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mchelewa ni kama ni kwa ajili ya udhuru, la basi, si aibu, haikutii wewe doa. Hivyo tuangalie tufanye mambo kwa ajili ya nini. Kwa hivyo matamanio hawa yagawanyika sampuli mbili, katika shahawat, matamanio yetu; pili katika ghadab, wakati wa kukasirika. Wakati wa kukasirika utaona mtu yufanya vitu kwamba si vya kawaida kwa ajili ya hasira. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mbedui alipokuja akamuuliza, ya Rasulullah, ausini, nipe wasia ya Rasulullah. Mtume akamwambia nini? La taghdab, usikasirike. Haja siku ya pili Mtume amuuliza tena mara ya pili, Mtume nipe wasia. Mtume akamwambia la taghdab. Mara ya tatu la taghdab. Alipomuuliza katika riwaya nyingine, alipomuuliza Mtume mara ya nne, Mtume akamwambia waihaka la tafqah, aqulu laka la taghdab, ole wako wewe huelewi, ufahamu tu, mimi nakwambia usikasirike. Ngala Mtume anamuhusia huyu mara tatu, usikasirike. Haimaanishi kwamba usikasirike yani usiwe na hasira. Maana yake ni kwamba hasira yako isikucontrol wewe. Watu hukasirika mpaka zile hasira zikawa zinamcontrol. Anafanya kwa ajili ya hasira zake, anatoa, anawacha, ni hasira. Utaona mtu amempatia mtu cheki ya milioni, sio kwamba anataka kutoa, huyu mwingine alikuwa akimpea ama alikuwa amemkasirisha, sasa atakumuonesha huyu kwamba natoa, akatoa. Si kwamba mtoa kwa ajili ya Mungu. Hasira, vipi huyu atanishinda? Hasira, vipi huyu atanionyesha makejeli kadhaa. Ile hasira utaangalia ndugu yangu, utaangalia kwamba watu, mtu katika hali ya hasira, mtu utaona mara ankasirika mpaka anza kupiga ukuta, ankasirika mpaka anza kujipiga kichwa chake na ukuta. Alau angekuwa yurekodiwa akionyesha, utasema si mimi huyu ndafanya. Ni yeye, ni hasira. Hasira imemtawala. Ndio pale utaambiwa kwamba ukikasirika mswalie Mtume, ukikasirika tawadha, zote hizi ni katika sunna. Lakini utaona mtu ile hasira imemtawala yeye, hawezi, haoni, hasikii, afanya mambo madai ya sisi. Tunaona mtu ankasirika, amekuja darasani, darasa halijajaa, ankasirika, someshe tena mimi. Ulikuwa usomesha kwa ajili ya watu? Yeye kwa dhana asomesha kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lao views wengi hawakuangalia video yangu, kwa hivyo mkasirika. Shekhe, kuna mfanye kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa imeandikiwa kabuli itapita, haikuandikiwa kabuli basi. Lakini la, ile hasira, yule msomi ama dai aona kwamba yokasirika kwa ajili ya Mungu, tena atakwambia bwana, hii ni elimu, Qur'ani ya Mungu yasoma watu hawasikilizi. Hujakasirika kwa ajili ya Qur'ani, umekasirika kwa ajili ya hawa yako. Hakikisha. Wengi tutoa da'wa, tutaka ukubwa, tutaka tuonekane, tutaka yote haya ni hawa za nafsi zetu. Kwa hivyo lazima ziwe zitamilikiwa, zitadhibitiwa. Ghadab ikikupanda wewe, ikiwa inakucontrol itakuangusha. Ni lazima sisi tuzicontrol zile hasira zetu. Ndio maana ya la taghdab, yani la tanqada lighadabika, usikuwe ni mwenye kufuata hasira zako, kwa sababu ukifuata hasira, hasira ni hasara kama wanavyosema Waswahili. Kwa hivyo vipi utatibu hawa yako? Vipi utafika katika daraja ile hawa yako itakuwa ni tabaan lima jitu bih, ikiwa iwe hawa yako iwe itakuwa ni yenye kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unazoona tuambia kupitia stages tatu. Kwanza almukabada, kushindana na hawa yako. Hawa yako kwambia fanya hivi, kataza, mwambia nitafanya hivi. Hawa yako kwambia usiswali, ambia nitaswali. Hawa yako kwambia usifunge, ambia nitafunga. Shindana na hawa yako. Mwana tuambia kwamba hawa ni kama mfano wa farasi. Farasi yule ukiwa wewe wataka kumfanya akubali upande utembee naye, kwanza atakataa, atarukaruka akuangusha ukipanda. Jaribu wewe kupanda farasi akutambui, ama ambaye kwamba bado hajakuwa murawwadh. Murawwadh yani farasi ambaye kwamba hajalelewa akawa atakubali watu kupanda juu yake. Ukipanda tu atakurusha, atakuangusha. Kwa hivyo wewe ukikubali ukiwa utaanguka basi upande tena, basi yule farasi maisha yake hatakuwa ni mwenye kupanda. Ila ukijaribu tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mwisho yule farasi atafanyaje? Atakubali. Ndio hiyo mukabada, shindana naye. Ukishashindana naye mukabada, inakuja istislam. Inakuja sasa yule farasi anakubali, haya basi panda, unisumbua. Na hawa yako pia itakuwa hivyo. Haya basi swali Hamza. Mshindani watakuswali, haswali Hamza. Sasa leo ushindana naye ikakubali ukaswali. Kesho ushindana naye ikakubali ukaswali. Istislam. Sasa hawa yako inaanza kukubali. Tunaona yule farasi sasa ameweza kubali watu kupanda panda. Ingawa hana raha, hako radhi, lakini hana budi. Ndio hiyo istislam. Tatu sasa inafika daraja ya almuwafaqa. Ile hawa yako inakubali kile ambacho kama Mola na mtume wake anataka. Yule farasi zoesha vile, mwisho hukubali, huwa na raha na yule mmiliki wake. Utazapata mtu ana farasi wake akimuita ampatia jina, so ndo yuaja. Kimbia yukimbia, ruka kamba yuruka, fanya hivi. Farasi sasa kwa mutii mzuri, muwafiq, anakubaliana na wewe moja kwa moja. Ndo hawa sasa. Kwanza unashindana naye, pili inakubali, tatu inakuwa sasa ninafuata mambo yako, inakufuata wewe. Sasa ndo hapo inafika daraja la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi. Mola Mtume asema hatoamini mmoja wenu, yani hatakuwa na imani kamili mpaka iwe hawa yake inafuata. Utaona wewe ni moyo wako wewe wa kupeleka katika kheri tu. Hawa yako wewe ina desire zake ni mambo ya kheri tu, ina admire mambo ya kheri, vikao vya kheri, darasa za kheri, swala, saumu, zaka, sadaqa, inataka kheri tu, haikuamrishi pabaya kabisa. Ndio hiyo almuwafaqa. Tunaona katika wale ambao wamefika daraja hiyo ni Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu wa arda. Inakuwa kitu anachokitaka yeye ndicho kitu sheria inataka, mpaka Mola anateremsha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fikum muhaddathin. Ni Saidina Umar. Kuna watu ambao kwamba wahadithiwa, yani kile ambacho kwamba Mungu yuwataka na wao ndio wanataka. Tunaona Saidina Umar aenda mpaka kwa makamu ya Saidina Ibrahim, anambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau tungefanya hapa tukawa tunaswali sisi ingekuwa vizuri ya Rasulullah. Inashuka aya, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, jalieni pale maqami Ibrahim iwe ndio sehemu mnaswali rakaa mbili. Saidina Umar anakuwa na hawa ya Mtume, ya Rasulullah, unaonaje leo wake zako wangekuwa wanavaa hijabu? Kwa sababu kabla hapo ilikuwa bado hijabu haijafaradhishwa. Mola anafaradhisha, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Inakuwa sasa anachotaka yeye Saidina Umar ndio alikuwa ni mulham, alikuwa ni muhaddath, anachotaka hawa ya nafsi yake anachotaka ndicho sheria, ndivyo sheria inavyotaka. Ndio pale Mtume akasema lau kungelikuwa na manabii baada yangu mimi ingekuwa ni Saidina kama kina Saidina Umar radhiallahu anhu wa arda, kwa sababu hawa yao baada ya kushindana, kwa sababu Saidina Umar alikuwa ni mtu afuata hawa yake kabla ya Uislamu, atakacho afuata, Afanye hata kama urfi ya watu ama jamii haikubali, haikuzoea, la, yeye yafanya kinachotaka yeye mwenyewe nafsi yake. Lakini kwa kuzoesha, kwa kunini, aliposilimu kushindana na hawa yake, kushindana na hawa yake, mpaka ikawa ile hawa yake ni kama anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale wanazuoni tuambia inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaja wakitaka na Mola yataka. Nini maana yake? Maana yake kwamba wao ndio wamuendesha Allah? La, maana yake ni kwamba hawa yao haiwaamrishi isipokuwa kitu ambacho kwa Mola yataka, hawataki isipokuwa kitu ambacho kwa Mola yataka. Si kwamba wao wakitaka ndio Mola atake, la, ni kwamba wao wanataka kitu ambacho kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakitaka. Moyo wao ama nafsi yao ama hawa yao imekuwa ni munqada lisharia, ni yenye kufuata sheria kwa namna itakikana. Hivyo inna lillahi ibadan idha aradu arada. Hali kama hiyo ndio baada ya mujahada ya mukabada, istislam, muwafaqa, tunafika katika la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Mola atufikishe katika darajat kama hizo. Alhabib asema wasail muwajahat al-a'da al-arba'a, njia za kushindana na hizi hawa maadui wanne. Kwa jumla tumeeleza kila adui na njia ya kushindana naye. Sasa kuna njia 10 Habib ametuandikia katika kitabu chake ambazo kwamba kwa jumla zote zasaidia kwamba kushinda hizi kuzishinda hizi hawa maadui wanne. Ya kwanza al-iman bil qada wal qadar, kuamini qada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumu ya Mungu na qadari yake, alivyopanga Mungu ndio hivi, kuamini, kusalim nafsi yako kwamba Mungu ameamua iwe hivi, imekuwa. Hii inakusaidia kushindana na nafsi yako na hawa yako na dunia na shetani. Dunia ikwambie kwamba mbona fulani amepewa sikupewa mimi, mbona fulani tajiri mimi si tajiri, mbona fulani, nafsi yako inakwambia mbona fulani ana building town, mbona mimi sina, mbona fulani atembea na V8, mbona mimi sitembei, mbona fulani ana iPhone 11 mimi sina. Na amini kwamba Mola ndio amegawanya hii hukumu yake, amegawanya hizi riziki zake. Mola asema Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, kwani wao ndio wanaogawanya rahma ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Yani kwani sisi ndio tupanga huu apate hichi, huu apate hichi? La, Mola asema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tumegawanya maisha yao katika dunia hii. Tumemfanya huyu tajiri kwa hikma, tumemfanya huyu maskini kwa hikma. Yote ni katika hikma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala na hukumu yake. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, tukawa tunamuinua huyu juu ya huyu mwingine, wa hakadha. Liyattakhidha, sababu nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wawe watachukuana baadhi yao kwa baadhi yao ni wenye kutimiziana haja, kila mmoja amtimizia haja mwenzake. Wewe wamfanyia kazi bosi na bosi anafanya kazi kwa ajili yako wewe. Ule bosi kama si wewe, yani kama yani kama hakuna faida katika ile kampuni atakwenda mbio, lakini lazima akulipe wewe mshahara wako. Wewe haikuhusu kumfaidika kitu au kufaidika, lakini yeye stress iliyokuwa kwenye kichwa yake ni mshahara wako kwanza. Kama vile wewe stress iliyokuwa kwako ni kwamba uje kazini kwa wakati, utekeleze kazi yako kwa wakati. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Ahum عندهم خزائن رحمة ربك أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Mola asema kwani wao ndio wana khazina za rehema yangu. Stoa ya Mungu akuna yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ampangia kila moja kwa hikma yake, kwa kadiri yake. Amini qada na qadar, amini hukumu ya Mungu. Pale alipokuweka ndio alipokujalia. Haina maana usifanye bidii kutafuta riziki, la, lakini shukuru katika hali uliokuwepo, tafuta khair kutoka kwa Mungu. Sema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasallallahu min fadli, muombe Mungu kutokamana na fadhila yake. Lirijal nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna wasallallahu min fadli, muombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Pili, al-iman biamri sawabiq wal khawatim, kuamini amri ya sawabiq na khawatim, kwamba kuna hukumu ya Mungu imepita juu ya huyu mtu na kwamba kuna khatima, ujue mwisho wake ni vipi. Mfano, nafsi yako ikwambia mashallah, mimi naswali nafunga, mimi mtu mzuri. Shetani akupatia habari kwamba wewe mashallah, wewe Hamza waswali sana, wafunga sana. Utaifunga vipi? Utaishinda vipi? Ukiamini kwamba kuna khatima, hujui mwisho wako na vipi. Nafsi yangu wewe usiwe na ghururi, hujui mwisho itakuwa vipi, hujui nitaangukia wapi. Usimdharau asuswali, hujui hali yake mwisho itakuwa vipi, mimi ndo nitaangamia ama ni yeye ndo ataokoka.
Iman bisawabiq wal khawatim, hujui hukumu ya Mungu imepitia kwa huyu mtu vipi. Huyu mtu sasa ni muovu, lakini hukumu ya Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba huyu mtu atakuwa mwema, hujui. Kwa hivyo ipatie adabu nafsi yako, ipatie adabu shaitani, hawa yako, kwamba yeye taratibu, usidharau watu, usikuwe na ghurur, usikuwe na kibr, usijione, kwa sababu hujui hali yako itakuwa vipi mwisho. Iltizam bi awamir shar'iyya, kushikamana na amri za Mungu na sheria ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Sheria imekwambia swali swali, mwambie hawa yako, hii ni hukumu ya Mungu, ni amri ya Mungu. Mola ametaka ni lazima swali, mimi lazima swali. Iltizam bi amri shari, kufuata amri za Mungu subhanahu wa ta'ala au amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtinab, kuepuka almanahi, makatazo ya Mungu, alhisiya, ya dhahir, ya wazi, kuiba, kunywa, vitu ambavyo tunafanya kwa mikono yetu na miguu yetu, kuiba, kuzini, hizi ni manahi zote, makatazo ya Mungu subhanahu wa ta'ala za hisia, za wazi. Na almaanawiya, za moral, za moyoni, kutohusudu mtu, kutokuwa na chuki na mtu, kutokuwa na kibri. Haya ni makatazo ya Mungu. Mola subhanahu wa ta'ala ankataza niwe na kibri, ankataza niwe na hasad, ankataza niwe na hiqdi, niepuke. Ijtinab almanahi. Alisti'adha billah min ash-shaytan, kutaka to seek refuge in Allah subhanahu wa ta'ala from the devil, kutaka msaada kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala akulinda kutokamana na shaytan. Sita ni atahassun bil awrad wal adhkar, kujikinga na auradi na adhkar ambazo kwa Mola subhanahu wa ta'ala ametuwekea na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Kuna adhkar, leta istighfar, leta salawat ala nabii. Hizi zote zadhoofisha nafsi yako, zadhoofisha hawa yako, zamfukuza shaitani, zamweka mbali shaitani, za kupatia wewe uwe na tawadhu, uepuke dunia, uwe na zuhud na dunia. Hizi zote ni adhkar zinazosaidia moyo wako. Kiambiwa leta istighfar kadhaa, lete bismillah mara kadhaa, lete la ilaha illa Allah, lete subhanallah, kama zilivyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume anasema kwamba moyo hushika kutu na sabuni yake na kuisafisha kwake ni kuleta istighfar. Ad-dua, kumwomba Mungu subhanahu wa ta'ala kusaidia. Tadarra ila Allah, muombe Mungu, mwombe ya Rabb, nafsi yangu hii, shaitani huu, dunia hii, hawa hii, wote hawa ya Rabb ni maadui wangu na sina nguvu bila wewe ya Rabb, nisaidie ya Rabb niwashinde wote hawa. Mola subhanahu wa ta'ala la yukhayibu man rajah, hamwachi patupu yule kwamba ametaraji kwake kitu ama amemwomba kitu. Nane, mujanabat aqran su, kuepuka marafiki wabaya, ambao kwamba kama tulivyosema marafiki wabaya, environment mbaya, vitu vinavyokupeleka katika mambo mabaya, kama ni simu, kama ni social media, kama ni chochote kile, sehemu unaoishi na kuhimiza katika maasi, epuka. Mujanabat aqran su. Tisa, kafu taalluq, kutosheleka kutokamana na kufungamana biasbabi lahu, na mambo kwamba ni sababu za kujipumbaza, au alhirs alaiha, au kuwa na pupa na mambo ya kujipumbaza na starehe na raha raha, bimaana yani machezo sio na faida, mambo yenye kupoteza wakati. Unajua kwamba wakati wako ni wa thamani. Muislamu wakati wake wote ni thamani, kwa sababu kila sekunde unayoitumia katika hii dunia utatamani lau ungeitumia kwa namna itakayokuwa inavyopasika, inavyopasa. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, Rabbi irji'un, yule nani asema atakayehukumiwa adhabu, ya Rabbi niregeshe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ya Rabb ya ret niregeshe angalau niweze kupata amali moja njema tu. Utatamani ile nafasi ndogo uliokuwa nao ili ufanye amali njema. Hivyo kujiepusha na mambo ya starehe na kupoteza wakati na machezo, na hiyo itakusaidia vipi? Ukiwa taratibu wa dhaifa la wakati, kujipanga na zile majukumu ya nyakati, kwamba wewe, mimi najua baada ya fajr niko na aurad, niko na qiraa ya Qur'an hizbun, lazima nisome juzu moja. Umejipanga. Dhuhur niko kadhaa na kadhaa, asr niko na kazi fulani, maghrib niko na uradi fulani, niko na Qur'ani hizbu fulani, wa hakadha. Umepanga nafsi yako kwa zile kazi zinazotakikana kwako. Usiwe idle kwa Kiswahili, lazima uwe na mpango katika mambo yako. Mwisho, alirtibat bimurshidin au sheikhin murabbi, kufungamana na murshid, mtu mwenye kukuongoza njia, au sheikh mwenye kukulea, sheikh murabbi ambaye kwamba yuwalea, kama tulivyoeleza jana kwamba wewe Ujaribu kupata shekhe ambaye kwamba atakuelekeza njia za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ashapita pita njia zote ashafika, atakupitisha wewe shortcut mpaka ufike kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoeleza kwamba moyo wetu na nafsi zetu hizi zahitaji tabibu, kama vile mwili wahitaji tabibu, kadhalika tabia zetu hizi zahitaji mtu mwenye kuzitibu, kuzifanya ziwe tabia nzuri, tabia zenye kusilihi. Na hii haiwi isipokuwa kupitia shekhe ambaye kwamba amebobea katika elimu, ambaye kwamba ni mlezi, ajua kulea zile nyoyo za Waislamu. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuzishinda na kudefeat hizi hawa maadui wetu wanne, atujalie ni kuwashinda na kuwaweka chini yetu, na sisi tuwe ni mu'minina lahu, ni wenye kufuata aloleta yeye Mola na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kufanya sharia yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, murtabitina bihi subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون فيعلمون، ويعلمون فيعملون، ويعملون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.